Mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena tunakutana, japo leo kidogo na mafua mafua kama ukiniangalia hivi siko sawa, lakini tunaweza tukaendelea tukaelimishana, tukapeana vitu, tukapeana nondo. Leo ni episode nyingine tena ya mchongo, tumekuja kuelekezana vitu vingine. Tunaendelea pale pale tulipoishia, ni kwamba tunazungumzia ni jinsi gani unaweza ukafanya simu yako ikakupa pesa. Sasa tulikuwa tunaendelea na kipengele cha kuagiza vitu nje ya nchi. Sasa leo ningependa tuongelee kitu kimoja. Ni jinsi gani unaweza ukasafirisha mizigo yako. Njia gani unaweza ukatumia kusafirisha mizigo yako kutoka nje ya nchi kuleta nchini. Sawa. Ziko njia mbalimbali za kusafirisha. Kwa watu wengine nafikiri wana njia zao tofauti tofauti. Unaweza kumwagiza mtu ukafanya nini vyovyote vile. Hiyo uwe tayari kwenye system. Lakini kwa wewe unayeanza, ziko njia mbili tu za wewe kuweza kusafirisha mizigo yako kutoka nje ya nchi ukiwa hapa hapa nchini. Ni njia gani hizo? Nisikilize mpaka mwisho, sababu ukisikiliza mpaka mwisho itakupa urahisi wa wewe kujua na kupata maarifa zaidi ili wewe uweze kufanya kitu kwa uhakika. Kwa sababu unaweza ukasikiliza tu kama una akili nyepesi, unaweza ukasikiliza tu na ukafanya peke yako hapo ulipo na mambo yakawa safi kabisa. Njia hizo mbili, njia ya kwanza unaweza ukasafirisha kwa njia ya ndege. Video iliyopita nakumbuka nilikwambia inabidi uwe na agent wa kukusafirishia mizigo yako, uwe naye, umjue ni nani ambaye yupo kule China, anaweza akaipokea mizigo yako na akakusafirishia. Sababu kwenye episode iliyopita nilikwambia uwe na agent, kwa maana kwamba ukishaongea na yule muuzaji kule kwenye duka mtandao, atakwambia umpe nani, umpe anwani ya yeye kuweza kukupelekea mzigo wako na kupelekea kwa yule agent wako. Kwa kama una kamzigo kadogo unatumia ndege. Sasa ndege zinatoza kulingana na kilo, uzito wa ule mzigo. Kwa sasa hivi ndege zinatoza kwa vitu vya kawaida wanatoza kilo moja ni dola 12. Dola 12 mpaka dola 12.5. Na mizigo yote yenye vimiminika, yenye betri, yani mizigo ile hatarishi ambayo haiwezi kupitia, kuna airport fulani haiwezi kupitia pale ya Guangzhou, wanazunguka wanaenda kupitia Hong Kong. Vile pale gharama yake inakuwa kubwa. Vitu kama simu, mafuta na vitu kama hivyo. Vile pale gharama yake kwa kilo moja ni dola 13.5 mpaka 14, muda mwingine inapanda, muda mwingine inashuka. Sasa inategemeana na season, kuna high season na low season. Kwa njia ya kwanza kuweza kusafirishia mizigo yako ni kwa njia ya ndege. Njia ya pili unaweza kusafirisha ni kwa njia ya meli. Sasa hii njia ni njia rahisi sana na ina gharama nafuu sana. Hii njia wanachaji kulingana na ukubwa wa mzigo. Ukubwa wa mzigo kwa maana gani? Wanaita CBM, cubic meter, yani urefu, upana na kimo chake. Vile vinazidishwa vile ndio inajulikana mzigo wako una ukubwa gani, ndio wanaweza kuchajia. Kwa kwenye meli unaweza kusafirisha mzigo wenye ukubwa wowote. Kwa mfano unaona mimi hapa, unaona ka box haka. Aka ka box bwana aka kamekuja kwa meli haka. Sawa, mimi niliona kule ni kazito. Kwa kana kilo kama kilo 3, mzigo wake uliopo humu na kama kilo 3. Sasa kilo 3 ukipiga mara dola 12 ni hela nyingi sana. Lakini mimi kwenye meli huu nimelipa dola 1 tu, amini usiamini. Dola 1, lakini huu mzigo bwana una yani hivi vitu vyake humu vilivyomo humu mimi nauza bukubuku, lakini nikiuza bukubuku aka mzigo mimi napata 400,000 kwa sababu ina PC 400. Umeona? Ni tu vitu fulani tudogo dogo, nitakuja nitakwambia siku nyingine ni vitu gani nilikuagiza vilivyo kwenye box hili. Endelea kunifuatilia. Kwa hiyo hivi vitu mimi nimevinunua kwa gharama ya shilingi 36,000 kule China. Lakini nimesafirisha kwa dola moja. Dola moja ambayo ni sawa na shilingi 2750. Kwa elfu hiyo thelathini na sita jumlisha 2750. Tuseme huu mzigo jumla kabisa umekuja kwa shilingi 40,000. Kwenda kule gharama ya nani, nauli ya kwenda kule godown kutoa na nini kwa shilingi 40,000. Lakini mimi nikiuza huu hapa mzigo napata shilingi 400,000. Na mpaka sasa hivi nimeshauza pisi 180, kwa nishapata 180,000. Just imagine, maana huwa hapa hata nikiamua kwenda kutupa jalalani mimi nishapata faida. Kwa njia rahisi ya kuweza kusafirishia mizigo yako ambayo utapata faida sasa ni njia ya meli. Sasa uwe na agent ambaye anaweza kusafirisha mizigo yako kwa meli kwa haraka na kwa nafuu zaidi. Kwa ziko kampuni mbalimbali zinazosafirisha kwa meli. Utaipataje, utampataje huyo agent wa kusafirisha kwa meli? Endelea kunifuatilia, nitakutajia. Sio kwamba mpaka sijui nini ni wapi, sijui nini nilipe, sijui na nini, hapana. Wewe endelea kunifuatilia, na unachotakiwa kufanya we like tu video hii basi. Hicho tu ndio utakuwa umenipa mimi support na nguvu, na ukicomment kwamba kitu gani nataka ukijue na nini nikifanye, niongelee nini, au unaweza kunikosoa kwa chochote kile ambacho naongea, labda kuna kitu nimekiacha au vipi, na ruhusu vitu kama hivyo. Weka comment hapo chini, basi tutakuwa pamoja. Kwa njia ndio hizo mbili ambazo ni za uhakika na salama ukiwa na agent, njia ya meli na njia ya ndege. Kwa leo tuishie hapo, tukutane episode nyingine, episode ya mchongo. Tusanuane jamani, asanteni sana.